Course mimi ni Twali, karibu kwa mjoni wangu na beki Ally Ally, tupige na story tuone namna ambavyo ametukimbia baada ya muda mrefu, hatimaye tumemwona. Ali, tuko vizuri?
Alhamdulillah tuko vizuri.
Wewe unasemaje?
Nashukuru Mungu tumefunga salama na tunaendelea kufunga.
Na wa Tanzania wamekuona tena kwenye mashindano ya Ramadhani Cup. Wapi ulijificha?
Hamna, ilikuwa ni injury tu ya muda mrefu kwa sababu nilitulia mwaka mzima nilikuwa na injury, lakini namshukuru Mungu nimerecover sasa hivi nimerudi alhamdulillah.
Timu gani sasa hivi unachezea?
Hamna, sina timu. Nipo huru sasa hivi, sina timu.
Mara mwisho ulikuwa EF. Nini kilichotokea zaidi wewe na EF?
Nilipata injury kabla ya kuamua wao kuniacha pale, kwa sababu nilipata injury kwa mazoezi, kwa hiyo niliondoka nikavunja nao mkataba, tulimalizana.
Kwa nini uliamua kuvunja mkataba?
Kwa sababu unajua unapokuwa injury lazima useme ukweli. Huwezi kwenda timu za watu ambazo ukiwa upo injury huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu utaonekana muongo. Kwa hiyo na wao wakasitisha jambo hilo na mimi nikasema basi sawa, haina shida.
Sasa hali yako inaendeleaje?
Sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu niko vizuri kwa kila kitu.
Wakati mechi inaendelea ulipata injury, lakini tukaona umetoka. Ni hiyo hiyo injury inaendelea kukusumbua ama ilikuwa ni injury nyingine?
Hapana, sio ile injury. Nilipata muscles tu kidogo basi. Na wala ikushika kwenye msuli tulipata muscles but ni ya kutulia siku mbili siku tatu basi ni kurecover.
Ali, moja ya michuano ambayo imeonekana kama inaenda kurudisha kwenye reli ni hii michuano ya Ramadhani Cup. Inaongeza nini kwako wewe binafsi kama mchezaji?
Inaongeza kwa sababu sikuonekana muda mrefu. Naamini watu walikuwa wananitafuta yuko wapi mtu, lakini namshukuru Mungu mashindano ya Ramadhani Cup yameniinua pia kiasi kikubwa kwa sababu mpaka kufika robo. Kwa sababu nimecheza mpira vizuri na timu pamoja. Nashukuru Mungu TV, yani watu kiufupi kwa ujumla wametambua uwepo wangu pia kama nipo bado.
Kuna ofa yoyote ambayo umeipokea mpaka sasa?
Hapana, bado hakuna ofa yoyote kwa sababu bado hata mashindano leo ndo rahisi yameisha. Sasa tutategemea vipi? Sijui hata itakuwaje. Sasa tuombe Mungu zije ofa.
Lakini ukimtizama Ally Ally, anamtafuta Ally Ally yule wa nyakati zile,
Na ni yule yule. Sina mabadiliko yoyote zaidi ya kuzidi tu, kwa sababu natakiwa nijitume zaidi sasa hivi, kwa sababu muda mrefu niko juu. Kwa sasa hivi nitapoingia itabidi nijitume zaidi mara mbili au mara tatu ili niwe zaidi ya yule ambaye alikuwa mwanzo.
unajutia kucheza Yanga?
Unanifurahisha sana. Sio kama unajua mchezaji hupaswi kujutia kwa sehemu ambayo ulikuwepo. Ni changamoto tu ambazo unazokutana nazo, kwa sababu kama nilivyokaa pale nimeishi vizuri, lakini mimi naamini ni riski tu pale imeisha basi.
Unaamini ulienda kabla ya muda, yani uliwahi kuenda kabla muda wako kufika ama ulienda muda sahihi?
Ya najua nilienda kabla muda. Nilienda sio muda sahihi kwa sababu Mungu kashapanga, sio muda sahihi, unatakiwa upitie changamoto moja mbili tatu, kwa sababu kwenye mpira changamoto zipo.
Ali, unadhani ungekuwepo sasa hivi kwa maana ungepata nafasi ya kucheza, kwa sababu kuna center back ambaye ni Mzanzibari, Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job na Fred ambaye ni mgeni, lakini kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni kapteni. Kwa unavyojitazama wewe, kama huu ndio ungekuwa wakati kwako sahihi, unadhani ulikuwa na uwezo wa kupata nafasi ya kucheza ukuta ulivyo sasa hivi wa Yanga?
Siwezi kusema ni wakati sahihi kwa sasa hivi kwa sababu sijacheza ligi ni muda mrefu sana. Umeona? Kwa sababu watu hawajaniona muda mrefu sana. Kwa hiyo nikisema ni wakati sahihi wa sasa hivi, sikucheza ligi. Laiti ningekuwa niko kwenye performance yangu ile ya zamani nacheza, na sasa hivi ndio iko Yanga vile, basi ningecheza kwa sababu ningetumia uwezo. Kwa sababu ukiangalia makocha sasa hivi wanaangalia uwezo wa mtu, anaweza kupossess vipi, kuendesha vipi timu. Ndio hivyo wanachotaka, kwa sababu lazima usikilize maelekezo ili upate nini kucheza kwenye mechi.
Miaka mitano nyuma, ukitaja list ya mabeki bora Tanzania, utataja jina la Ally Ally. Huwa inakuumiza kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi ujione kwenye hiyo ramani?
Ya, inaniumiza kwa sababu ni kazi yangu. Lakini sasa wachezaji pia tumeumbiwa injury pia. Injury ni kawaida kwa mchezaji, na injury ni adui mkubwa kwa mchezaji. Kwa sababu ukipata injury kuna vitu vingi ambavyo unarudi nyuma, huwezi kwenda mbele tena. Kwa mpaka urecover, wenzio washakula hatua zaidi kama mara tatu mara nne. Kwa hiyo kama umepanda ngazi mbili itabidi ushuke tena uje moja. Na ndio hicho ambacho kilichonikuta mimi. Kupata injury itabidi nishuke chini tena, kwa sababu watu hawawezi kukuchukua kwa injury. Lazima wachukue watu ambao wako wazima na wanaweza kufanya kazi.
Yupi beki wako bora kwa sasa kwenye ligi ya NBC?
Nitakudanganya, siangalii mpira.
Angalia mpira?
Sio sana kuangalia mpira.
Nini unapenda kuangalia mpira?
Sipendi tu yani, sipendi tu yani, Yani kila mtu na alivyo. Napenda mpira, ni kazi yangu, lakini sio mtu wa kuangalia mpira.
Unajifunza wapi? Ni unajifunza kupitia nini?
Kupitia nini? Sana wanaangalia mpira wa Ulaya. Sana wanaangalia highlights zile za wachezaji ambao mabeki sana ndio wanakopi sana.
Kwa Tanzania hakuna ni Jobu uweze kumwangalia Liki Inonga, Che Malone Fondo Kutaweriko.
Sikatai, ni wazuri, lakini kuangalia mpira Tanzania nitakudanganyeni. Ya kweli siwezi kuangalia.
Unaamini hii ni Yanga bora kwa hiyo kutokea kuliko Yanga zote?
Ya ni Yanga ipo nzuri, yani ni vizuri, yani Yanga sasa hivi ni nzuri kwa sababu ina possess, inacheza vizuri na ina watu wazuri pia.
Lakini unaamini ni Yanga bora?
Ndio, na inaweza kufanya mabadiliko unapokwenda pia.
Ali, umesema ungekuwa kwenye ubora wako, kwa uwezo wako unaamini ungepata nafasi ya kucheza. Kwa unavyoitazama Yanga vile ilivyo, kama unapata nafasi ya kucheza ungecheza na nani? Kwa maana Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto ama Dickson Job ama Fred?
Kutokana na jinsi nilivyotoka huko nyuma, jinsi nilivyokuwa, nahisi ningecheza na Bacca.
Kwa nini Bacca?
Kwa sababu ni mtulivu na mtu ambaye anajituma pia.
Sio kapteni. Maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto captain B.
Hapana. Mimi nimechagua Bacca kwa sababu wanamwangalia pia baadhi ya muda. Kama mechi ya juzi nimemwangalia anafanya kazi sana pia naye.
Mchezaji mdogo wa mwenye lika kama lako ukisikia anaenda Yanga, kitu gani cha kwanza unatamani umwambie?
Kitu gani cha mwanzo? Natamani kumwambia kwa sababu akajitume, kwa sababu timu zile usipojituma huwezi, kwa sababu usijioni kama umefika, umeenda Yanga, unajisikia yani muda mwingine yani hata kuongea na watu huwezi nini, unajisikia hata kufanya mazoezi, unatakiwa ujitoe mara mbili zaidi, kwa sababu ile ni hatua ya pili, kwa sababu kuna hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuondoka pia nje ya nchi pia. Ni opportunity ya kwake yeye. Kwa hiyo anatakiwa kujituma mara mbili zaidi, asijione kama amefika.
Neno wako mashabiki na wapenda soka, tumuone Bacca akirejea kwenye NBC ama bado tutabaki visiwani?
Nani?
Tuone hali hali. Jina limekaa. Mnafanana.
Watarajie mazuri kwa sababu nipo sasa hivi ndo nishaanza mazoezi alhamdulillah. Kwa hiyo nakaribisha kwa kila mtu. Kwa hiyo watarajie mazuri kwa sababu natarajia pia kurudi pia.
Wa milango.
Milango ipo wazi. Tena hapo si mkuita tu. Tuombe Mungu, tuombe uhai basi.
KMC anapewa asilimia kubwa.
Nani?
Si KMC unawapa asilimia kubwa. Simu zikiita.
Simu zikiita ni sawa, ni vizuri kwa sababu ni chimbuko ambalo linatokea nalo pia zuri. Kwa sababu tunacheza mpira mzuri, naamini hivyo hata ikiita inshallah. Tuombe Mungu, dua zenu ziwe za heri.
Shukrani.
Haina shida inshallah.
Asante. Tuko na Robi. Robi, tunafahamu Ijumaa Yanga Simba watakuwa kwenye mechi za marudiano. Yanga atakuwa South Africa dhidi ya Masandawana Mamelodi, lakini Simba atakuwa Misri. Kwanza na mchezo wa Yanga, sare ya bila bila kuelekea mchezo wa marudiano, unazungumziaje performance ya timu yenu lakini na matokeo?
Kama mna kumbukumbu vizuri, Young Africans tulicheza nao hapa Mamelodi na tuli draw, lakini angalia kikosi cha Yanga kilichocheza na Mamelodi walikuwa wamekamilika. Kwa hiyo hakikisha mnafuatilia hii mechi inayokuja, na ndo Young Africans inaenda kutengeneza namba moja Africa football. Yaani tuseme namba moja Tanzania, namba moja Africa itakuwa ni Young Africans, na inaenda kutengeneza jina kubwa katika Afrika, kujua mshindi wa Afrika ni nani. Kwa hiyo kwenye Young Africans sina shida yoyote na wala sina mashaka yoyote, na natumaini Young Africans inaenda kutetea kupeperusha bendera ya Tanzania na inaenda kutuwakilisha vizuri.
Unaamini mechi ya Yanga na Mamelodi ndio mechi inaenda kumtoa bingwa wa Champions League msimu huu?
Yaani hiyo huwezi kuuliza kwa sababu Young Africans akishinda ile mechi tayari anaingia finali. Kwa hiyo tunategemea Young Africans, tunaiombea ifanye vizuri na tunategemea tupate kitu kizuri, kwa sababu kama uliangalia mechi vizuri, kama wewe ni mfuatiliaji wa mechi, kama uliangalia, ulienda uwanja wa Taifa kuangalia ile mechi iliyochezwa na Mamelodi na Young Africans, utakuwa ni kwa majibu. Kwa hiyo majibu unayo, na kama Young Africans kama ana mtu ambaye ni majeruhi atacheza kikosi ambacho kamili, tunategemea ushindi mkubwa pale South Africa.
Natamani kuona Pacome, Aucho pamoja na Yoyao wanarejea kwenye kikosi chenu.
Sasa hao ndio watu ambao tunategemea, tukisema kikosi kamili ndio wale sasa. Ukishaona wameingia tu uwanjani, ujue tayari finali tunainusa.
Kwa upande wa majirani zako Simba wamepoteza mchezo dhidi ya National Ahli.
Unazungumziaje mchezo wa marudiano?
Hao huwezi kuwaongelea kwa sababu kama ameweza kupoteza mechi akiwa nyumbani, sasa akienda ugenini itakuweje? Kwa hiyo wale naona ni vilaza tu, tuwache kama walivyo, tuendelee kutetea tawi letu la Young Africans na tuendelee kupeperusha bendera ya Tanzania.
Wanalalamika, wanaona kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu inakupendeleeni nyinyi, wao wanahisi kama wanabaguliwa baada ya milioni 40 kutolewa kuwasafirisha mashabiki wa Yanga.
Lakini kumbuka Mheshimiwa Rais asafiri wala haingii uwanjani. Yeye anahamasisha mchezo ukue. Kama wewe kana anakuza mchezo alafu huwezi kukuza mchezo mwenyewe, sasa hapo inakuweje? Kwa sababu yeye anatamani bendera ya Tanzania ipeperuke vizuri. Ndio maana anahamasisha. Na sisi mashabiki tunaweka support yetu kuhakikisha tunavaa jezi na kelele na nini. Kwa hiyo mama anajitahidi kutengeneza njia yake sahihi na anaifanya vizuri. Lakini kama wewe anakutetea na kubeba mpaka mbeleko ile hata ubebeki, sasa kufanyaje? Aache wanaume waingie ulingoni, mtawaona tu uwanjani wanacheza wa Young Africans.
Sawa. Tuome kidogo. Turudi kwenye masumbwe. Ndugu yetu Bwana Dullah Mbabe amepoteza pambano lake. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini la kumwambia Dullah Mbabe?
Dullah Mbabe mimi ongea naye alisema yule mtu akumwangalia vizuri na amecheza na mtu ambaye kidogo kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo hiyo siwezi kuongea sana, ila ameeleza hivyo. Dullah Mbabe ameeleza hivyo kwamba amekutana na mtu ambaye kidogo yuko juu yake na anakiri na atafanya vizuri zaidi ya hapo akifanya mazoezi.
Wale wanaosema Dullah Mbabe apumzike ngumi maana achane nazo.
Dullah Mbabe ni bondia mzuri kama unafuatilia, sema kuna nguvu, yani kuna mtu ambaye anakuwa ni nguvu yako zaidi. Ni sana sana useme Simba na Yanga, huwezi kuzilinganisha. Unaelewa? Kwa hiyo na yeye amekuta mtu mbabe kidogo ambaye kidogo ana mazoezi na nini. Unajua wenzetu kidogo wanalelewa, wanatunzwa, wanakuwa na kwenye misingi iliyo sahihi. Sasa huku Tanzania njaa zetu hizi unakuta familia na nini na nini. Kwa hiyo unakuta kidogo sasa hivi kidogo Tanzania imeanza kubadilika, unaona wanaanza kuanza majimu ya boxing, wanaanza kufanya nini. Hivyo kidogo wenzetu washapita kitambo. Sisi ndo tunaanza. Kwa hiyo huwezi kulinganisha wenzetu na sisi. Kwa hiyo sisi tunaoanza sasa, ukiangalia Dullah Mbabe yeye ana familia na watoto, ana mke, ana nini, wanamtegemea wao. Lakini tazama aliyecheza naye ni mtu ambaye anatunzwa, ana kambi inamsimamia. Kama unaona kama Young Africans inavyosimamiwa, Simba inavyosimamiwa, na mwenzetu yule kule alikuwa anasimamiwa. Sasa Dullah yuko peke yake kama unavyomuona Dullah kama Dullah. Kwenda gym yenyewe ni mbinde. Sasa utamlinganisha na mtu anayecheza na mtu wa namna ile, utamlinganisha kweli? Kwa hiyo Watanzania mchezo wa ngumi kidogo tupe support ili uweze kufanana na wenzetu.
Kati ya Mandonga na Madam Maugo nani ashinde?
Ile mechi bwana ni ngumu kwa sababu Dullah naongea naye na huyo Mandonga naongea naye na Maugo naongea naye.
Mandonga. Maugo.
Lakini tukichukulia kwenye uzoefu, tuseme ukweli, mwenzetu kidogo ana uzoefu mkubwa kwa sababu amecheza mechi za international. Nikimwongelea Maugo.
Maugo. Kwa Mandonga atapiga.
Mandonga anacheza mechi za ndani. Sasa hapo tutaangalia ni nani zaidi. Inategemea mwalimu wake. Mwalimu wake amemtrain vipi na yule nani mwalimu wake sijajua kwa sababu ameacha ngumi muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuangalie nani atakuwa mbabe zaidi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.